Karibuni sana wapendwa kwenye kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaletwa kwenu na kanisa la Umoja lililoko kule, makao yake makuu yako kule Dallas, Texas, lakini inasikika kila mahali kwa njia hii ya mtandao. Karibuni sana. Kama ilivyotangaziwa awali, kipindi chetu cha leo ni sehemu ya pili ya somo ambalo tulianza wiki iliyopita na tuliongozwa na Baba Mchungaji Reverend Dr. Absalom Nasua. Basi bila kupoteza muda, nitapenda kumkaribisha Brother Allen, kama upo Brother Allen, na kama hayupo basi itakuwa ni Brother Jerry. Karibu sana Brother Allen, kama upo uendelee na sehemu iliyobakia kumkaribisha mchungaji na kutupa taratibu zetu za kipindi cha leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi cha Bible Study. Namwona Brother Allen amedrop. Lakini napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni wote katika kipindi kingine cha Bible Study kinacholetwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Leo tunaendelea kama mtumishi wa Mungu Brother Jimmy hapo alivyotangulia kusema, tunaendelea na kipindi tulichoanza wiki iliyopita yenye title inayosema Maisha Katikati ya Mbwa Mwitu. Maisha Katikati ya Mbwa Mwitu, na leo tukiwa part 2. Tunashukuru sana kwa wote mlioingia kwa muda mwafaka na tunashukuru Mungu. Mchungaji Pastor Absalom Nasua ataendelea na kipindi cha leo, lakini kabla hatujamkaribisha rasmi, naomba utumie dakika hii kuwakaribisha watu watatu wanaozungumza lugha ya Kiswahili ili waweze kuingia katika kipindi chetu pendwa cha Bible Study. Basi karibuni sana na karibu sana mchungaji Pastor Absalom Nasua ili uweze kuendelea na kipindi kwa siku ya leo. Karibu sana.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Prisca, nikushukuru wewe pamoja na mtumishi wa Mungu Jim kwa ukaribisho wenu. Mungu awabariki sana sana.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, kwa mara nyingine tena tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza kutoka kwako, na huu ni wakati ambao Bwana, sote kwa pamoja including myself, tunataka kukusikia kile unachokisema. Ulianza kuzungumza na sisi wiki iliyopita, na sasa Baba unaendelea kuzungumza na sisi, nasi Baba kwa unyenyekevu tuko tayari kusikia. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Basi kama tunavyojua, tunatembea na kichwa kinachosema maisha katikati ya mbwa mwitu, na wiki iliyopita nilizungumza kwa nini Mungu au kwa nini Yesu anatutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tulisema sababu kubwa ambayo Yesu anatulinganisha na kondoo, anatutuma kama kondoo, ni kwa sababu kondoo anamtegemea mchungaji kwa kila kitu. Angeweza kututuma kama simba, lakini hapo tungetumainia nguvu zetu na akili zetu, lakini anatutuma kama kondoo ili utegemezi wetu kwa 100% uwe kutoka kwake. Ndio maana anasema anawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kuna wakati mwingine Mungu alipokuwa anamtuma Gideon, kumwambia nenda, utakwenda kupigana kwa ajili ya kuokoa Waisraeli chini ya mkono wa Filisti. Nakumbuka walijipanga jeshi la watu karibu 32,000, lakini Bwana akasema punguza, mpaka wakabaki 300. Na lengo lilikuwa hilo, ya kwamba jeshi likiwa kubwa litaona ni nguvu zake, ni akili zake, ni uwezo wake.
umewapatia ushindi. Lakini walikwenda watu 300, you can imagine, kutoka watu 32,000 ambao walikuwa tayari kwenda kwenye vita mpaka kubaki watu 300. Na jambo ambalo alizungumza Mungu ni kwamba ikiwa jeshi kubwa mtajivuna ni nguvu zenu, hamtanipa mimi utukufu, mtaona ni akili zenu na nguvu zenu. Kwa hiyo Mungu aliwapeleka wachache. Leo nitakwenda sehemu ya pili, na hii sehemu ya pili nimeipa kichwa chake pia. Sehemu ya pili nimeipa kichwa chake ambacho kinasema jinsi ya kumtambua mbwa mwitu aliyevaa vazi la kondoo, au jinsi ya kumtambua mtumishi ambaye kimsingi ni mbwa mwitu lakini amepiga lile vazi la utumishi. Jinsi ya kumtambua mbwa mwitu aliyevaa vazi la kondoo au vazi la utumishi. Mbwa mwitu. Kama alivyosema katika sehemu ya kwanza, tuliona kwamba Yesu anatutuma au ametutuma katikati ya mbwa mwitu. Napookoka nabatizwa, unaamua kuwa sehemu ya Kristo. Kinachofuata Yesu pale hakubebisiti, hakuweki pale kama unakula tu na kunywa na kulala. Akisha kuita, jambo la pili anakutuma, na anakutuma kama kondoo. Lakini kuna hatari nyingine, au kuna hatari ambayo Yesu alituonya na alionyesha kwamba mbwa mwitu wanaweza wakajibadilisha. Tunapokwenda katikati ya mbwa mwitu, mbwa mwitu wanaweza wakawa wajanja, wakajibadilisha mwonekano wao na kuja kwao, wakaonekana wamevaa vazi la kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Tena sio mbwa mwitu peke yake, mbwa mwitu wakali. Sasa hawa si watu walio nje ya huduma au nje ya kanisa. Watu hawa wanaweza wakajitokeza kama watumishi, walimu, manabii, naweza ikawa ni taasisi ya kidini au kanisa na mambo kama hayo yanayojitoa au yanayojinadi yanamtumikia Kristo. Na ndio maana Mkristo anahitaji kuwa na hekima kubwa sana ya kulijua neno la Mungu ili iwe rahisi kumtambua huyu mbwa mwitu anayekuja, lakini ndani unakuta anaonekana kama kondoo anakuja, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu, tena anakuwa mbwa mwitu mkali. Sasa Yesu alituonya kuhusu manabii wa uongo. Yesu alituonya kuhusu manabii wa uongo. Hiyo ni pointi namba moja, nitateremka nayo kwa dakika kadhaa. Yesu alituonya na manabii wa uongo au watumishi wa uongo ni wale ambao wanakuja kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Naweza wakaitwa watumishi wa uongo au manabii wa uongo. Wanakuja kwa nje, wanaonekana ni kondoo, na wapa ushirika, mnakaa nao karibu, mnaona hao ni wenzetu, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mathayo 7:15 mpaka 23, kaona inazungumza hapo. Nasema Mathayo 5:7, Mathayo 7:15 mpaka 23, Mathayo 7:15 mpaka 23 nitasoma. Nasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Tutaweza kuwatambua hawa ambao ni mbwa mwitu wakali sana, lakini wamejitandika ngozi ya kondoo. Ukiangalia mara nyingine michezo mbalimbali wanaigiza, mtu anaweza akaweka maski fulani kama kinyago, kaona kama ni mzee kabisa, lakini baadaye naona akitoa kile kinyago anaonekana mtu alivyo. Mara nyingi mmeona vitu kama hivyo wanavyoonyesha. Mara nyingine anajionyesha labda ni mmiliki wa kitu fulani, lakini anataka kuangalia, je, wafanyakazi wake wanatreat watu vizuri? Kwa hiyo anaweza kaja akafunga uso wake na kinyago, akaonekana kama ni mtu mzee au ni mtu aina fulani, lakini anajaribu kuona huduma kama inatolewa vizuri. Sasa Biblia inasema watu hawa wanakuja wamejifunika, lakini kitakachotusaidia kuwajua, anasema ni matunda yao. Mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambie Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, alikufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu enyi mtendao uovu. Sasa Yesu anatuonya kuhusu manabii wa uongo, na ndio maana sasa jihadharini. Maana yake sio kitu kirahisi kukigundua. Anajihadharini sana na watu wanaovaa mavazi ya kondoo. Jana nakwambia watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali, tena wakali sana. Yesu alituambia, au Yesu alisema hatutawatambua kwa mavazi yao au majina yao au miujiza yao, lakini Yesu alisema tutawatambua kwa matunda yao. Mstari ule wa 20. Naweza ukafanya unabii, ukatoa pepo au kufanya miujiza na uthibitisho ya kwamba unamjua Kristo, lakini tunajua ya kwamba at the end of the day matunda yako yatatusaidia kujua, matunda yako yatatusaidia kujua. Lakini haya matunda, wapendwa, huwezi ukayajua tu kirahisi, na tutaona huko mbele, huwezi kuyajua kirahisi, tutajua kwa kazi kubwa kidogo. Matendo 20 ukisoma Matendo 20 mstari wa 28 mpaka wa 31. Paulo pia anatoa tahadhari juu ya mbwa mwitu. Nakumbuka mbwa mwitu, Biblia imetuambia ni watu wanaotujia, wanakuja kama watumishi wa Mungu, lakini ndani ni watumishi wa adui, ni watumishi wa shetani, ni watumishi wa giza. Na anatoa ulinganishi wa kondoo na mbwa mwitu. Sasa Paulo naye aligusia jambo hili kwenye Matendo 20:28 mpaka 31. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Naona hapa Paulo anatoa tahadhari, anasema mbwa mwitu wakali watakuja kwenu, tena wasilihurumie kundi. Mstari wa 30, tena katika ninyi wenyewe ambao mko hapa, anazungumza wakati huo, hata ninyi wenyewe ambao mko hapa, watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Sasa najua hapa Paulo alikuwa anakwenda Rumi, na njiani akaomba kukutana na wazee wa kanisa la Efeso, kama sikosei, pale Efeso, kaomba kutane na wazee wa kanisa na watumishi ili aweze kuongea nao, akiwa anajua ya kwamba hatarudi tena Efeso, kwa sababu alipokwenda Rumi, najua kwamba ndio Paulo alikwenda kule akawekwa ndani na hatimaye akauliwa. Kwa hiyo aliwaambia, nakwenda huko mbele, sijui atakayonikuta, lakini huenda leo ndio mara ya mwisho kuonana na nyie. Kwa hiyo akawa anawapa usia ya kwamba watainuka watu katikati yenu, watainuka watu na watawadanganya watu miongoni mwenu ili wawaandamie. Alafu anasema mstari wa 31, anasema kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Alifanya kazi pale Efeso kwa miaka mitatu, akiwa anawaeleza mambo mengi, lakini juu ya mbwa mwitu. Hata mbwa mwitu ataingia, wengine watatoka nje na wengine watainuka kutoka ndani ya kanisa, na lengo lao ni kuwavuta wanafunzi wa wafuate wao. Ndio maana Paulo anasema kesheni. Lakini Petro pia alizungumza kwenye Petro wa pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kumbuka tuko na kichwa kinachosema jinsi ya kumtambua mbwa mwitu aliyevaa vazi la kondoo au vazi la utumishi. Lakini huyu anakuwa ni mtumishi wa mshahara, huyu anakuwa ni mtumishi ambao kondoo sio mali yake, huyu anakuwa ni wakili wa shetani moja kwa moja. Maneno anaweza kuwekwa mazuri mazuri, lakini hawa anakuwa ni mawakili wa shetani moja kwa moja, sio kwa 95%, 100%. Ndio tunaangalia jinsi gani tutawatambua. Kwa hiyo kama umeingia kwa kuchelewa kidogo, basi nataka ujue ndivyo tunapokwenda. Sasa Petro alituambia pia, Petro mlango wa Petro wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutumaini watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa hiyo unaona Petro hapa anatoa tahadhari ya kwamba huingiza mafundisho ya kupoteza kwa werevu, au manabii au walimu au wachungaji au watumishi ambao wanakuja kama kondoo, lakini ndani ni watendakazi wa shetani. Napokuwa mbwa mwitu, maana yake ni mtendakazi wa shetani, ni wakili wa shetani, ni balozi wa shetani. Anasema hawa huingiza mafundisho ya kupoteza kwa werevu, lakini wafanya watu wengi waifuate njia zao. Hawa watumishi wanatumia njia nyingi kuwafanya watu wafuate njia zao, hutumia tamaa za maneno yaliyotungwa ili kujipatia faida. Kwa hiyo wapendwa, nataka mjue ya kwamba tunapozungumzia juu ya hawa mbwa mwitu ambao wamevaa ngozi ya kondoo, tunazungumzia watu ambao ni hatari sana kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu wanakuja wanakuwa kama sisi, wanafanana na sisi, na tunapokuja kushtuka ya kwamba oh, huyu hapa ni mbwa mwitu, nakuta ameshaweza kufanya mambo mengi sana. Iliwapa kisa cha yule ndugu mmoja aliyekuja kwenye fellowship yetu pale Dar es Salaam, anaitwa Hans. Walisema ametokea sehemu za Kongo, na akaja na shuhuda nyingi ya kwamba alikuwa amekufa, amefufuka, hata kaburi lake linajulikana kule Kongo lipo. Na wenzangu wakasema tumpe huyu bwana, ana shuhuda motomoto, afundishe hapa. Nilizungumza siku za nyuma, nikasema hapana, hapo kwenye huduma Roho Mtakatifu ananiambia hapana. Na watu wengi wakakaa kinyume na mimi, wakasema hapana, ni mtumishi wa Mungu, wewe inaonekana unampinga. Lakini muda si mrefu nikiwa natembea kwenda kanisani, kama amekaa maeneo ya gereji pale, watu waliokaa Dar es Salaam maeneo ya Tabata Relini wanajua maeneo ya gereji pale wanaita, na magogo mengi alikuwa anawekwa pale. Kakuta wamekaa na wamekaa katika staili ambayo sio staili nzuri. Na muda si mrefu, kama ni majuma mawili matatu, tukasikia yule binti ameshapewa mimba na alikuwa anasoma kwenye sekondari ya Ndanda kule kusini. Basi moja kwa moja akafukuzwa shule na huyu mtumishi wa Mungu ambaye walisema, mchungaji, mpe nafasi ya kuhubiri, huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli, hata alikufa akafufuka, ana shuhuda nzito nzito, kwa sababu alikuwa anapita kwa nyumba kwa nyumba. Nikimzuia kanisani, anapita kwa kwenye nyumba kwa nyumba, anaongea na watu. Na nikapata upinzani mkali sana. Baada ya jambo hilo kutokea, watu sasa ndio wakawa na ananinua kama shujaa kwamba laiti wangenisikiliza hayo yasingetokea. Na huko Arusha naye alikuwa ashampa msichana mwingine mimba, na sijui huko sehemu zingine alizopita, lakini alishagawagawa mimba kadhaa. Huyu mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu anakuja kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu hatari sana. Nilipata ushuhuda mwingine sehemu za Mbeya, mtumishi mmoja wa Mungu amepokelewa kijijini pale, anakuja anahubiri, anahubiri, anamuuliza bwana, mke wako vipi? Anasema najua hii huduma ni nzito, mke nimemwacha nyumbani. Walikuja kushangaa karibu kijiji kizima alikipachika mimba huyo mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nashuhudiwa hapa siku za karibuni, ambaye walikuwa wanampenda sana, wanasema mtumishi wa Mungu mzuri, lakini walipokuja kushtuka ni mbwa mwitu.
Amevaa ngozi ya kondoo na huwezi ukamjua kirahisi. Unahitaji kwa makini sana kumjua, na utamjua kwa neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio linatusaidia kumpima mtumishi. Najua ni mtumishi wa kweli au sio mtumishi wa kweli. Na nataka nikwambie, watumishi ambao sio wa kweli ni wengi kama mchanga wa bahari. Nataka hilo ujijue kabisa, ni wengi kama mchanga wa bahari. Ndio maana Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu alikuwa analia. Hata nashangaa Yesu analia nini? Anasema nikiangalia Yerusalemu na mambo yanayokuja, analia. Unashangaa Yesu analia nini? Ukiangalia the way ambavyo watumishi hawa ambao wamejigeuza na kuwa kama watumishi wa nuru, na Biblia inatuambia hata malaika wa giza huwa anajigeuza anakuwa kama malaika wa nuru, ama sasa sembuse hata watumishi wake anajigeuza. Na wakijigeuza, ukiangalia watu ambao ni waaminifu wanampenda Mungu, lakini wameangukia kwa watumishi wa namna hii, unalia sana, unasema jamani, sijui tutawasaidia vipi. Tumejaribu kuanzia chuo cha Biblia, labda kitasaidia kidogo, lakini ni wengi, hatuwezi kushindana nao sana, ni wengi sana. Unaona huruma tu jinsi ambavyo watu wanaingia katikati ya watumishi wa namna hiyo. Sasa neno la Mungu, umesema neno la Mungu ndio kitu muhimu sana kitakachokusaidia wewe kumtambua huyu mtumishi ambaye anakuja akiwa amevaa vazi la kondoo, lakini ni mbwa mwitu mkali. Na ndiyo sehemu yetu ya leo, jinsi ya kumtambua sasa. Jinsi ya kumtambua huyu mtumishi, jinsi ya kumtambua sasa huyu mtu. Wewe utamtambua namna gani? Hilo ndo jambo ambalo leo tutazama nalo zaidi. Sasa Matendo ya Mitume, kisoma Matendo ya Mitume 17 inazungumzia habari ya kanisa la Beroya. Matendo ya Mitume 17 inazungumzia habari ya kanisa la Beroya. Kitaka kuwanasa watumishi wa namna hii, ni lazima kabisa kabisa ulijue neno. Usipolijua neno, basi una wakati mgumu sana, kwa sababu ana maneno mazuri. Paulo anasema wakianza kuzungumza, hata nyie hapa miongoni mwenu mtawaandamia. Ana maneno mazuri sana, maneno ya kujenga. Mtu asikiliza anasema hao ndio watumishi bwana, lakini ni mbwa mwitu wakali. Na usije ukafikiria mbwa mwitu wanakuwa sana sana wana makelele mengi, kama maneno soft tu, lakini unajua haya maneno yote haya ni ya kumwangamiza huyu kondoo wa Bwana. Anasema hivi kwenye Matendo 17, mara hao ndugu wakampeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu kwa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Wangapi leo wana time ya kuchunguza maneno ya watumishi? Wangapi? Na mara nyingi kama ilivyo tu simba anavyonyemelea mnyama yeyote, mnyama yeyote mkali anapowinda, najua mkiwa kwenye kikundi kikubwa hivi, yule mnyama kwanza anapita pale kuleta hofu, anazunguka zunguka pale kuleta hofu, alafu wanyama wanatawanyika. Sasa le kundi linatawanyika, kama ni pundamilia wanatawanyika, kama ni swala wanatawanyika. Sasa wakitawanyika, ile ndio inakuwa nzuri sasa kwa simba au kwa chui. Anamtafuta sasa mmoja, yule mmoja hata mwacha, atakimbia naye, hata kama mwingine atakuja karibu hapo, hatashughulika naye, atakimbia na huyo mmoja tu mpaka atakapomweka chini. Na sasa shetani ndio anavyofanya, anawafanya msijue neno.
Na katika kutokujua neno, unaona watu wanatambaa huku na huku, wanakuwa hawana mahali ambako wanalishwa kiroho, hawana mahali wanapopata ulinzi. Kwa wanapokwenda huko na huko, wanakutana na hawa watumishi sasa, ambao ni watumishi ambao ni mbwa mwitu wakali, wamevaa ngozi ya kondoo. Wakikamata huko ndo wanawajeruhi vibaya sana, tena sana. Mtu mmoja aliondoka hapa Marekani, alikwenda nyumbani Tanzania, ni kama sijui alichukua ni rungu au alichukua ni kisu au ni nini. Kwa nini? Kwa sababu mama anaumwa, yuko hoi, alafu amechukua mahati yote ya majumba na nini, amemkabidhi mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ameshaenda kazichukua hizo hati zote anazo hapo, anataka kufanya mpango sasa wa kuzibadilisha. Badala ya kumwombea yule mama apone, anamwombea yule mama afe. Hati zote ziko kwake. Mtumishi wa Mungu, mbwa mwitu mkali, amevaa ngozi ya kondoo kama mtumishi mzuri. Anamwambia mama, lete hizi nikae nazo huku. Mahati yote ya nyumba, mahati ya vitu mbalimbali. Hata huyu ndugu huko alikuwa amemjengea nyumba yote, hati ameweka kwa yule mtumishi. Yule mtumishi aliondoka hapa, alitaka kwenda kuua. Bahati nzuri yule mtumishi akawa ni mwema, alipoona mambo magumu akatoa. Hao ni watumishi ambao ni mbwa mwitu, wamevaa ngozi ya kondoo, kama watu ambao ni wazuri sana, kama watumishi ambao ni wazuri sana, lakini ndani yake ni ngozi ya kondoo. Sasa watu wa Beroya wao walikuwa wanachunguza, kwa sababu walikuwa mahali pamoja. Ndio maana tunasema kwamba lazima uwe na kanisa la nyumbani, kwa sababu vinginevyo anapokuja sasa huyu mtumishi ambaye amevaa sasa ngozi ya kondoo, atakupata ukiwa peke yako, una ulinzi wa kichungaji, una ulinzi wa chochote, ndio anakumaliza kabisa kabisa, tena anakumaliza vibaya sana. Watu wa Beroya wakayachunguza maandiko, wakaona haya maneno anayotuambia Paulo na Sila, haya ni maneno ya kweli. Kumbuka huyu ni Paulo anawahubiria na Sila, lakini wanasema wait a minute, tunahitaji kwanza, usipeleke mbio mbio hapa kusema unataka kutuongoza sala ya toba, sijui unataka kutubatiza. Hapana, tunataka kwenda kukaa pamoja kwenye Bible study yetu sisi hapa. Nyewe ni wageni, mmekuja hapa kuhubiri, tunataka kwenda kuangalia haya maandiko mnayoyasema ndivyo yalivyo. Kwa hiyo neno la Mungu ni kitu namba moja kitakacho kusaidia kumtambua huyu mtumishi ambaye anakuja akiwa ni mbwa mwitu, lakini amevaa ngozi ya kondoo. Hapo sasa inakuwa ni rahisi sana kumtambua. Sasa dalili za mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo, au dalili za mtumishi aliyevaa ngozi ya kondoo, au dalili ya mtumishi ambaye sio mtumishi wa kweli, lakini ana act kama mtumishi wa kweli. Kwa ndio kitu hapo kikubwa. Huyu anaonekana kama mtumishi wa kweli, lakini sio mtumishi wa kweli. Biblia inapozungumzia kondoo, inapozungumzia mbwa mwitu, ujue inazungumzia mtumishi wa kweli na mtumishi ambaye sio wa kweli, ndio inazungumza hapo. Sasa jambo la kwanza, dalili ya kwanza utakayoiona, dalili ya kwanza, anapindisha neno la Mungu kwa maslahi yake binafsi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Tumeanza sasa kuangalia dalili za kuwatambua wajamaa. Dalili ya kwanza, anapindisha neno la Mungu kwa maslahi binafsi. Dalili hii ya kutokutii neno la Mungu huwa inafanya kuibadilisha kila kitu, kwa sababu anajaribu kulileta neno la Mungu sio kama neno la Mungu linavyotakiwa, analipindisha kule ndani. Anaweza akatumia mifano ya Biblia kuhalalisha mambo ambayo maandiko hayafundishi kwa ujumla. Anapindisha kidogo pale, lakini hilo neno analolipindisha ndani anakuwa na ajenda yake. Hawezi akaleta neno ambalo halina ajenda, anakuwa na ajenda yake. Sasa watu wa namna hii unaweza ukawajua kama unalijua neno. Kama ulijui neno au hujui jinsi ya kutafuta uhakika wa jambo, ni vigumu sana kuweza kuchomoka kwenye huo mtego, kwa sababu unakuta anavyolipindisha ni kama vile kijana unataka kumdanganya binti wa watu. Unaweza ukamwambia hata una mali fulani, hata una kitu fulani, lakini unajua tu huyu hapana, huyu hana hivyo vitu. We ujui, kwa sababu unaamini na amekulia chips mayai, amekulia vitu hivi na hivi, na pengine amekupa dola 200, 300, unasema huyu si ndo mtu mwenyewe. Unakuja kuingia sasa kwenye ndoa pap, na huyu jamaa ana mke huko Afrika, tena hata amezaa watoto 6, 7. Wewe unashangaa hapo. Alikuwa anakuambia bwana mimi ni single, na anakuambia bwana hata mimi sitaki kushiriki mambo ya jumuiya, mambo ya Watanzania, mambo ya Burundi, mambo ya Kenya, sitaki kabisa, mimi niko kivyangu vyangu. Kumbe anajua ukienda kwenye makundi yao watakudokeza. Sasa anatumia njia kwamba mimi wala sichangamani na watu bwana, mimi niko kivyangu vyangu kabisa, mimi nadili na wazungu tu. Huyo ni mjanja. Anaweza kaa na kitu anajua, ukienda kule utagundua. Utakuta mtu umeshaingia hapo, ukishafika hapo mtu anakuambia sasa tuzae mtoto kwa sababu tuna watoto 6 Afrika, kwa hiyo wale ni watoto wetu. Sasa hapo ndo unaanza kuona nyota zile ambazo hukutegemea kuziona. Anapindisha neno. Sasa hiyo ni dalili kubwa sana ya mtu analipindisha neno, na anapolipindisha neno analipindisha kwa interest yake, na anapolipindisha kwa interest yake, hapo sasa hasimami tena kama Mkristo au kama mtumishi wa Mungu, hapo anasimama kama wakili wa shetani. Jambo la pili, dalili ya mtu ya mbwa mwitu ambaye amevaa ngozi ya kondoo au mtumishi, analipindisha neno, alileti neno kama inavyotakiwa. Lakini dalili ya pili husema watu wanachotaka kusikia ili kuwavuta. Hawa watu wa namna hii ni watu hatari sana. Biblia inaita mbwa mwitu. Ndio wanaweza kakaa kwa neno la mchungaji na kola ya kichungaji amevaa hapa shingoni na nyimbo anaimba nyimbo za kwenye vitabu. Hiyo haipi shida. Anataka kukupa kile wewe unachotaka kusikia. Anajua kabisa akita kusaidia kwenda mbinguni, kinaendelea kujengea uadui na watu, lakini ndio anataka kusikia, anakupatia hicho. Biblia inatuambia kwenye Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inatuambia pale kwenye Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hii pointi ya pili ni pointi muhimu sana. Unahubiri kile kitu ambacho watu wanataka kusikia. Watu wanataka kusikia unaambia jamani mtabarikiwa. Watu wanataka kusikia unaambia mtapata nyumba. Watu wanataka kusikia utaolewa. Watu wanataka kusikia utapata pesa. Watu wanataka kusikia hayo. Lakini hauwezi ukafundisha mambo mengine ya utakatifu, hauwezi ukafundisha mambo. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wewe unataka kuolewa, na sasa kwa vile unataka kuolewa, sasa huyu asema maneno gani? Mwakani wewe utaolewa, kama aishivyo Bwana utaolewa. Lakini panda mbegu hapa, panda mbegu, panda mbegu nzuri ambayo hujawahi kuipanda mahali popote katika maisha yako yote. Hiyo ipande. Ama unaweza kwenda, unaweza ukaangalia hata kumpa Bwana malimbuko kabisa katika mbegu hii, mshahara kwa mwezi mzima uweke hapo. Anakwambia maneno fulani fulani mazuri, kwa sababu anajua nini? Anajua mabinti wengi wanataka kuolewa. Kwa hiyo aingie kwa njia gani?
Aingie kwa njia ya kwamba bwana utaolewa. Najua mabinti wanapenda wapate watoto wakishaolewa. Bana, mimi bwana amesema kuna neno nataka kutamka, lakini inabidi uweke sadaka hapo chini kwanza. Unaweka sadaka kubwa, alafu anakwambia mwakani utapata mtoto, na mwakani inakuwa ni bila hujapata kitu, mwakani unakuwa hujaolewa. Lakini anajua ni maneno ambayo watu wanataka kusikia. Kuna movement moja ya manabii ambayo inazunguka dunia nzima, ipo wamejipanga, hawakai mahali miezi mingi, wanakuja mahali wanakaa kama miezi mitatu, wanasema wanapiga hela hapo kwenye huo mji, wanaondoka wanaenda sehemu nyingine, hivyo hivyo wanarotate. Mtandao mkubwa sana na wao huwezi kuelewa, lakini ukiona unakwenda unamimina mambo yako yote pale, alafu anakuambia weka mbegu hapo. Ukishaweka hela za kutosha, basi wananyanyuka, hata namba ya simu ipati tena, utawasikia tu bombani. Hata pengine majina wanaotumia atakuwa ni tofauti, maneno ambayo watu wanataka kusikia. Sasa hawa ni watu hatari sana, kwa sababu wanajua nini ambacho unataka kusikia. Wakija kwenye mkutano wanajua nini ambacho watu wanataka kusikia. Hawatazungumzia utakatifu, hawatazungumzia hiki. Unaweza kaja pale akamwambia wewe, huyu jamaa ambaye amekuwa alikuwa na mwanamke wake zamani, yule mwanamke ndo amekufunga wewe usizae. Kwa hiyo sasa yule haiwezekani yule akawa hai alafu wewe ukapata mtoto, lazima yule aondoke. Kwa hiyo sasa wewe weka hapa miguuni kwa mtume kama 2000 3000, si tutatamka neno, yule mtu atakufa. Yule akifa, wewe unapokea, wewe mwenyewe unaingia kwenye mtihani hapo, unatoa 3000 kwamba mtu auliwe na mtumishi wa Mungu. Mbinguni unaandikiwa dhambi ya kuua, wewe umeua, yule mtumishi hawezi kamua yule mtu, hela yako imekwenda huku, umeshaka umeua. Kwa hiyo lile tatizo linakuwa ni kubwa mara mia zaidi, kwa sababu umeua hata mtu. Mtumishi ameondoka na hela, amekwenda zake. Au ni watumishi hatari sana, wanakuja wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Tutawatambua kwa nini? Tutawatambua kwa matendo. Anapouliza pesa, moja kwa moja unajua andiko linasema ya kwamba karama za Mungu hazitolewi kwa pesa. Karama za Mungu hazitolewi kwa pesa. Mtumishi anapokuja tu anatamka pesa kwa namna yoyote ile, kwa mfumo wote ule, ili akuombee. Akisema anajenga kanisa ni sawa, akisema ana shida anataka kusafiri ni sawa, lakini akikwambia ili niweze kukuombea inabidi utoe pesa, hapo tayari hauhitaji mtu kukwambia huyo ni shetani. Huyo ambaye atakuwa anaongea mbele yako ndio shetani mwenyewe alivyo. Usije ukasema mtumishi, nitamjuaje sasa? Utamjua hivyo. Akija akisema najenga kanisa nahitaji msaada, ni sawa. Akija akisema nampeleka mtoto shule, naomba unisaidie, ni sawa. Akija akisema lolote lile ambalo ni wazi, ni sawa. Lakini akija akikwambia ili nikuombee, ili uweze kupata kitu hichi, inabidi utoe kiasi fulani cha pesa, basi hiyo ni indication ya kwamba huyo ni mtumishi wa shetani. Wapendwa, tatizo sio kubariki, tatizo sio baraka, bali kufanya injili kwa chombo cha kuwakamata watu kwa tamaa zao. Hilo ni jambo kubwa sana, na ndio maana Paulo amezungumza juu ya watu wa namna hiyo, Yesu amezungumza juu ya watu wa namna hiyo, Petro amezungumza juu ya watu wa namna hiyo, watumishi wa namna hiyo ambao utafuta kuzungumza kile kitu ambacho watu wanataka kusikia. Nimezungumza dalili mbili za watu wa namna hii. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja siku moja, ni nabii, yuko kwenye state fulani hapa, sitaitaja, na huyu nabii akawa ameachana na mke wake, alafu sasa anatetea hilo neno, anasema najua mimi Mungu ananipenda sana, Nikienda kwenye huduma aniachii. Akiniweka kwenye maombi ananiweka muda mrefu, aniachii mpaka mke wangu huko ameondoka sasa. Wala Mungu alikuwa ananipenda zaidi. Mungu alikuwa na wivu sana na mimi. Kwa hiyo Mungu akikupenda sana basi ujue unaweza ukapoteza mke, unaweza ukapoteza familia. Wala Mungu naye ana wivu, hataki kuachia. Na watu wanapiga makofi pa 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 pa. Alafu akaleta andiko lingine ambalo sio andiko sasa, na nitamalizia hapo nitakapokwenda kuzungumza. Akaambia, jamani, si mnamkumbuka Yesu? Yesu alikuwa anafanya huduma, angalia kwenda mji kwa mji kuhubiri, angalia alikuwa analala kanisani. Hebu angalia kama angekuwa na mke ingekuwaje? Mke angekuwa anampigia simu anamwambia niko nimelala kanisani, niko hivi, huyo mke si angeondoka? Kwa hiyo sasa anafanya wale watu waone kama na yeye ndio mambo hayo yamemtokea, na watu wanampigia makofi na anasema ni mtumishi wa Mungu. Unaona maneno anayotumia ni mazuri, na akiunganisha unganisha unaona amekaa vizuri. Akatoa mfano mwingine, akasema mtu kama Musa. Musa anakwenda mlimani, anakaa siku 40 usiku na mchana, anakuja uso anawaka. Unafikiri anaweza akamsogelea mke wake? Anaweza akamsogelea mke wake? Hawezi, hata watoto wake hawezi. Ndio hivyo, ukiwa unamtumikia Mungu basi mambo yanakuwa hivyo. Sasa anawalalisha watu kwamba kila alichokifanya ni sawa. Alafu baadaye akaja akachukua mwanamke mwingine ambaye katika hali ya sura unaona ni mzuri kuliko yule mwingine. Kwa hiyo unajua huyu alikuwa ni mjanja. Sasa watumishi wa namna hiyo, kama ulijui neno ni vigumu kuwajua, lakini Mungu ametusaidia, tumepata dalili mbili, tutamalizia zilizobaki next time, na pengine Mungu akitupa neema tutaleta baadhi ya lugha zinazotumiwa na watumishi ambazo zina sound kama watumishi wa Mungu, lakini unakuta hao ni mbwa mwitu. Lengo ni kukusaidia wewe usije ukaangukia katikati ya hawa mbwa mwitu ambao wanakuja wamevaa ngozi ya kondoo, unawapokea, una fellowship nao, lakini kumbe wao wana ajenda. Mungu awabariki sana. Karibuni viongozi.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Absalom kwa fundisho zuri, maisha katikati ya mbwa mwitu. Nasikika vizuri?
Amen, amen.
Amen, amen.
Ya, kipindi chetu ni Bible Study, kwa hiyo sasa hivi kinaingia kipindi cha maswali na majibu. Karibuni tu, atakayeuliza swali tunampa dakika 2, ajitahidi atumie dakika 2, na atakayejibu kama ni mwalimu au mtu mwingine ana dakika 1 ya ziada kujibu hilo swali. Karibuni, muda umekwenda, yoyote achangamkie nafasi. Jina la kwanza, then uliza swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi.
Amen, amen. Amen, amen, amen.
Swali, jina la kwanza na swali.
Asante. Naitwa Amina, amina. Naitwa Hilda Mercy, natokea hapa Connecticut. Asante sana baba mchungaji na asante sana mtumishi wa Mungu kunikaribisha. Swali langu linakuja, lakini kabla swali halijaja, kuna watumishi wengine wanaanza vizuri kabisa, lakini unakuta tamaa inawaijia, wanafanya vitu ambavyo vinakuja kutokea ni kwamba ndo vinakuwa ni mbwa mwitu. Sasa watumishi kama hao utawaweka katika kategori gani? Kwa sababu kumbuka, maneno ya Mungu yanasema kwamba ametutuma katikati ya mbwa mwitu, lakini hao mwanzoni hawakuwa mbwa mwitu, lakini kwa tamaa zao wakageuka sasa wakawa mbwa mwitu, kwa sababu kutokana na mifano ambayo baba mchungaji umetuambia mbwa mwitu wako vipi, unakuta kwamba walianza vizuri and then wakawa mbwa mwitu. Alafu swali langu lingine linakuja katika ile Mathayo 13 ile ambayo maneno ya Mungu yanasema acha ngano na magugu yakuwe pamoja. Je, hiyo kuna uhusiano kwamba acha na ngano yakuwe pamoja? Kwa sababu ukiangalia magugu kwa mimi naweza nikasema kwamba magugu ni kama mbwa mwitu, kwa sababu yapo kuchukua au yapo kuwalaghai watu wa Mungu, yaani kama vile unavyosema kwamba anakuja anakuambia kwamba ili nikuombee inabidi utoe kiasi fulani. Kwa hiyo naweza nikaweka kama hiyo au ni tofauti, Kwamba swali langu kwamba je, ngano na magugu yakuwe pamoja ni tofauti na ile mbwa mwitu? Amen. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka baba mchungaji. Amen.
Karibu mtu anayetaka kujibu hilo swali. Dada Mese, nilikuwa naomba kuuliza hilo swali lako la pili, unamaanisha kwamba magugu ni mbwa mwitu au yani swali lako lina hapo magugu na mbwa mwitu vina uhusiano gani?
Yeah, yani nataka hapo hapo kwamba watumishi wa Mungu waweze kueleza kwenye hiyo sentensi Mungu aliposema kwamba magugu na ngano acha vikue pamoja, kwamba alikuwa na maana gani? Kwa sababu mimi kwa upande wangu naona kama magugu, kutokana na mafundisho tuliyofundishwa, magugu yanaonekana kama ni mbwa mwitu. Amen.
Amen, amen. Karibuni mtu anayetaka kuanza kujibu kabla mchungaji hajakaribia. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Asante sana. In fact, swala la Mese ni kweli kama kuna aina fulani ya uhusiano unaweza ukaangalia kwa haraka, lakini Yesu anapozungumza, labda niende kwenye direct kwenye ile pati ya kwanza ya mbwa mwitu. Kweli mtu anaweza akaanza vizuri, mtu anaweza akaanza vizuri na watu akajenga mazingira ya kumwamini, lakini akakengeuka baadaye. Hiyo inawezekana, lakini the key point, the moment ambapo mnaona huyu mtumishi amekengeuka, pale ndo wakati na wewe wa kuamka. Inawezekana akawa ameshafanya madhara kadhaa, lakini hapo wewe ndio unaona ndo wakati wa Bwana ambao amewapa neema ya kuona hilo jambo. Mara nyingi vitu kama hivi, mara nyingi Mungu anatake control mwenyewe kwa namna ambayo hawezi akaielezea sana, lakini inapotokea nafasi mmegundua kabisa huyu sasa ni mbwa mwitu ndani ya kundi, basi hapo ndo wakati sasa asiye na macho sasa aweze kuona kwamba okay, kumbe tulikuwa na hatari hapa ndani. Na hapo sasa Roho Mtakatifu atawapa nini cha kufanya. Isipokuwa mara nyingi watumishi wa namna hii huwa mnaweza mkaona mbali na unaweza ukapata msaada sana unapokuwa kwenye kanisa au kwenye kundi. Ni rahisi sana kugundua kitu cha namna hiyo, lakini ukiwa umekaa pembeni huko kivyako vyako, inakuwa vigumu sana kugundua vitu vya namna hii. Tuna watumishi wengi tumesha waspoti ambao ni magugu yamepandwa na tunayaombea, tunayaombea sio kwenye huduma yetu, lakini kwenye mwili wa Kristo kwa ujumla. Mnaona kabisa hapa kuna shida. Hata huko Tanzania sasa kuna shida, kuna watumishi kadhaa tunawaombea ambao wamekengeuka, tunawaombea na tunajua kabisa kwamba kama Mungu asipowapa neema ya kubadilika mapema, inaweza ikakatisha maisha yao. Ukiangalia watumishi wengi ambao yamekuwa ni magugu, ukiangalia wengi, ukifanya research utaona wengi hawaishigi maisha marefu. Watu wachache unaona wanakuwa wanaishi maisha marefu ambao walisimama kwa uaminifu kwenye neno. Lakini ukienda kwenye historia, kama ni historia hapa tukianza kuongea, nitakuonyesha watumishi wengi walikuwa na controversial nyingi na hawakuishi maisha marefu. Wengine walipitia miaka 50 wakaondoka, wengine miaka 40 wakaondoka. Lakini kuna watumishi ambao unaona ile longevity yao imekuwa kubwa, lakini ukiangalia mafundisho yao unaona kweli hapo katikati kuna tatizo. Na kuhusiana na swala ili la ngano, Yesu amekuwa na mafundisho mengi ya kudili na hivi vitu. Sasa ngano inawezekana ikawa ni kitu ambacho tunaweza kukielezea zaidi kipindi kinachokuja, kwa sababu sijajiprepare kwenye hilo. Lakini kwenye swala la mbwa mwitu, naweza nikasema hilo liko wazi, kwa sababu hapo Yesu anazungumzia specific kwa ajili ya watumishi, ndio kitu ambacho Yesu anazungumzia hapo. Kwenye ngano inawezekana Yesu akawa na mtazamo mkubwa zaidi ambao Jumaa Alhamisi nitaweza kuelezea.
Asante sana mchungaji kwa jibu lako zuri. Dada Mese, tuko pamoja?
Amina, amina, amina. Nashukuru sana sana. Mungu awabariki baba mchungaji na Mungu akubariki. Sasa I'm now very excited kusubiri kwa wiki ijayo kuweza kupata hiyo. Amina, mbarikiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mwingine kwa swali lingine, swali jipya, karibu. Karibuni, changamkia, tuna dakika kama 4 hivi. Karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Oh.
Karibu Bibi Seva.
Mama Kavishe.
Mama Kavishe, karibu Mama Kavishe.
Samahani, umesema swali jipya, lakini mimi naomba niongeza kidogo kwenye hilo swala la dada Messi, linaendana na hapo hapo swali langu.
Karibu, karibu.
Kwenye mwili wa Kristo tunaambiwa sisi waumini ndio tunayepaswa kuwaombea viongozi wetu, wachungaji wetu. Sasa kama mchungaji, kama huyo kiongozi alianza vizuri, tuseme ni mchungaji, baadaye ndio tunaanza kuona kwamba ameanza kuteteleka. Kwa hiyo mimi tumeshaona kwamba sasa huyu ni mbwa mwitu kwenye hiyo kanisa. Kwa hiyo je, ni tuondoke au tuendelee kumwombea tukiwa pale pale?
Amen, amen. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana Mama Kavishe kwa mara tukiwa tunalijua neno, mara nyingi Roho Mtakatifu huwa anawekaga na mazingira ambayo yanakuwa ni mazuri ya jambo fulani kufanyika. Mara nyingine anaweza akamwondoa mtumishi akaacha wito kama amemuonya hajaelewa, kwa sababu Mungu ana take time kuonya mtu. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mtu unaweza ukakaa kwenye utumishi kwa miaka mingi ukiwa hujaitwa na Mungu kwenye hilo eneo, uko pale lakini hujaitwa. Kwa hiyo mazingira yanapokuja kutokea, sio kwamba ndio pale shida imeanza. Shida imeanza kwamba hakuitwa from the beginning. Sasa pale ni mwishoni tu, labda mnakuja kuona kitu fulani amekifanya kwa wazi, lakini unakuta from the beginning ule msingi wake haukuwa ni msingi wa Mungu. Ni mtu ambaye ameingia kwenye wito kwa kujiingiza mwenyewe, hajaitwa, amenunua shati la kichungaji, amevaa kola yake hapo, anajiita mchungaji. Na Wakristo ni watu waaminifu, wanakwenda tu wakishamwona ni mchungaji, na anasema vile watu wanavyotaka. Nataka kuoa, nataka kuolewa, nataka mali, nataka nini, nataka kufungua, umelogwa, nyota yako imechukuliwa, nitakurudisha. Watu wanataka kusikia maneno, lakini at the end of the day yule unakuta hakuwa mtumishi from the beginning. Ni ngano ambayo imepandwa, kama nikienda kwa msemo wa dada Mese, unakuta ni mkulima alipanda ngano na adui akaja akapanda magugu. Kwa hiyo unakuta ni magugu from the beginning. Ndio maana ni muhimu sana sana, kama unaingia kwenye mji na kanisa ambalo ulikuwa unasali kwenye mji unaotoka, amua kustadi makanisa aliyoko pale kwa. Angalia nini wanachoamini, angalia mchungaji wao, angalia vitu vyote kabla hujaamua kuingia, kwa sababu ukishaamua kuingia unajikuta umeingia kwenye matatizo. Always Roho Mtakatifu anatupaga alert kabla hatujaingia kwenye changamoto. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kwa jibu zuri. Nafikiri Mama Kavishe, kama kuna nyongeza tutaendelea wiki ijayo. Inabidi leo tuweke nukta. Na watu outreach, karibuni kwa declaration ya mwezi huu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu
Amen, amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri sana. Asante baba mchungaji. Basi mwezi huu tunaenda kuwaombea wahudumu wa huduma wa kwanza wa dharura, tukitangaza ulinzi na amani ya Mungu juu ya kila mhudumu wa kwanza wa dharura. Tunasimama na Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki. Basi tutakwenda kuwaombea wapendwa wetu hawa ambao wanafanya kazi kubwa sana, kuwaombea ulinzi wa Mungu, kuwaombea roho ya wokovu, kuwaombea hekima ya maamuzi sahihi, amani ya mioyo baada ya kuona matukio mazito Na tutaomba kadri Roho wa Mungu atakavyotuonyesha. Karibuni tuwaombee wapendwa wetu. Asante Mungu Baba kwa ajili ya
Amina. Baba
Baba,
neno.
Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na uweza, tunawainua first responders mikononi mwako e Bwana, au wakiwa ni polisi, wakiwa ni firefighters e Bwana, wakiwa Mungu wa rehema, ambulance e Mungu, katika jina la Yesu, na yeyote yule ambaye moyoni mwake yuko tayari kusaidia wengine e Bwana.
katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakuja mbele za uso wako Baba, tunawaleta wahudumu wa kwanza mbele zako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunasimamisha kusudi lako Baba katika maisha yao. Mungu, tunawainua, tunaliinua uweza wako, nguvu zako juu yao Baba, katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba Bwana ukawape moyo mkuu, ukawape moyo mkuu e Bwana, kwa matukio na mambo mbalimbali ambao wanayaona Jehova, ukawaponye roho zao Bwana, ukawasaidia, ukawalinde Bwana.
Mungu, endelea kuwatetea, endelea kuwalinda Baba. Tunatetea uweza wako juu yao, nguvu zako zikapata kuwa juu yao Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Kikubwa tunaomba wakakujue wewe, kwa sababu Mungu unajua, wakikujua wewe Baba utaenda kuhifadhi mioyo yao kwa mambo mbalimbali ambayo wanakutana nayo Bwana.
Mungu, tunakushukuru, tunasema asante Baba, in the mighty name of Jesus.
Tunaomba ukawalinde, ukawatunze kwa utukufu wa jina lako.
Yes, God.
Amen.
Baba tunaomba na
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kale.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa wote mnaweza kuingia katika Bible study yetu ya leo. Zaidi tunamshukuru Pastor Absalom kwa kuweka somo zuri kabisa. Maswali yametoka kwa dada Mese ambaye dawati la Umoja linakushukuru sana, ni muulizaji maswali mkubwa kabisa. Tunaomba uendelee hivyo hivyo. Na Mama Kavishe pia tunashukuru kwa swali lako, na pia tunaomba wengine ambao hawakuweza kuuliza maswali muulize siku nyingine. Karibuni na tuendelee kuifanya Bible study iwe mahali pa kujifunza. Baada ya kusema hayo, namkaribisha Pastor Absalom amalizie kwa sala na matangazo mengineyo. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study na Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na Alan kwa kazi kubwa na nzuri mnaoifanya. Mungu awabariki mno.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Pia niwashukuru watu kabisa kwa maswali mazuri mliouliza na kabisa, kama tulivyosema, muulizaji mzuri wa maswali kabisa, na watu wengine wote ambao wanaulizaga maswali anasaidia kujifunza mfano sana sana wote maswali, mnafanya kipindi chetu kiwe kina basi Mungu tunayemtumikia kwa
Amen.
Tulikuwa tukusikii vizuri baba mchungaji, sijui kama wengine, mimi kidogo alikuwa anakatika, simsikii vizuri.
nguvu. Oh, poleni sana. Nilikuwa namalizia kwa kuwashukuru watu wote mnaouliza maswali, ukiwemo wewe Mama Kavishe na watu wengine ambao wanaulizaga maswali. Maswali yanatusaidia kujenga ufahamu zaidi wa somo linalofundishwa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana watu wote mnaouliza maswali kwenye vipindi vyetu vya Bible Study.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze, awafanikishe katika mambo yenu yote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen,
Amen, amen,
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Asanteni wapendwa, mwisho wa vipindi vyetu vya Bible Study. Tunaendelea na vipindi vya Umoja Prayer Line kesho asubuhi. Karibuni sana, asante.
Amen. Amen.